PPRA ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma na kazi yake kubwa ni kusimamia sheria ya ununuzi wa umma sura 410. Sheria ya ununuzi wa umma ndio inatoa utaratibu wa jinsi ambavyo zabuni za umma au tenda za serikali au ununuzi wa umma unavyopaswa kutekelezwa katika nchi yoyote ile. Lakini kwa Tanzania ni sheria yetu ya ununuzi wa umma sura 410 ndio inatupatia utaratibu wa jinsi ya kutekeleza ununuzi wa umma au zabuni za umma. Na kupitia sheria ya ununuzi wa umma tunafahamu kwamba Tanzania mwaka huu kulikuwa na bajeti ya zaidi ya trilioni 41. Zaidi ya trilioni 41 ndio ilikuwa bajeti ya serikali. Katika hiyo trilioni 41, zaidi ya trilioni 30 imepelekwa kwenye ununuzi wa umma, yani zabuni za umma au tenda za serikali. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hiyo ndio fursa kubwa ambayo ipo. Tenda za serikali zimechukua zaidi ya trilioni 30 kwenye trilioni 41 ya bajeti ya serikali. Maana yake ni kwamba hizi ni pesa ambazo ni za Watanzania ambazo inapaswa kusimamiwa vizuri na zinapaswa kuwa sehemu ya kuwanufaisha hasa Watanzania. Sheria ya ununuzi wa umma hii imetoa nafasi ya upendeleo mkubwa sana kwa Mtanzania, lakini pia kwa mtu ambaye anaishi katika mkoa fulani. Nitaanza kuzungumzia tu kidogo kuhusiana na mtu ambaye ni Mtanzania. Sheria hii ya ununuzi wa umma inampatia Mtanzania nafasi ya upendeleo wa zaidi ya asilimia wa hadi 10% pale ambapo anakutana katika ushindani wa zabuni za umma na kampuni ambayo inatoka nje ya nchi. Yaani pale ambapo Mtanzania anaanza tu kushiriki tenda ambayo ni ya kimataifa, yeye ana 10% kwenye ile shindano. Ina maana kama utapata 71% halafu kampuni ya ugeni ikapata 80%, maana yake umeshinda. Kwa sababu tayari unaanza ukiwa na upendeleo wa 10%. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania sisi ndio tunaofaidika zaidi na pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya kufanya zabuni za umma. Ili kufanya zabuni za umma, lazima tuzingatie usawa, haki na ushindani. Haki, usawa na ushindani. Kuna notion ambayo watu wengi wanayo na wanaiona kama fursa za tenda za serikali au zabuni za umma kama ni za watu fulani. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mwenye tenda za serikali, hakuna mwenye zabuni za umma hizi ambazo nazungumzia, kwa sababu sasa hivi kila kitu kinafanywa kupitia mfumo. Wale walikuwa wanaitwa zamani matenda mafias hawapo tena, kwa sababu kuna mfumo ambao unatoa haki na usawa na ushindani. Kwa kila mmoja ambaye anasikiliza hapa anayo nafasi ya kuweza kufaidi hizi zabuni za umma. Tukianza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Mtanzania ambaye anaishi Arusha anaweza akafaidika na tenda za serikali kwa upendeleo, sheria inatoa nafasi ya tenda ambazo zinaanzia bilioni 1 kushuka chini kwenye swala la ujenzi zitolewe kwa wazabuni ambao ni wa hapa hapa mkoa wa Arusha, na vile vile kwa zile tenda ambazo ni za bidhaa au huduma zenye kuanzia milioni 200, thamani ya kuanzia milioni 200 kushuka chini zitolewe kwa hawa wazabuni ambao ni wa hapa hapa Arusha. Nimeona niwazungumzia pia panelists wenzangu kuhusiana na jinsi ambavyo chakula kimekuwa ni sehemu ya biashara kubwa sana Arusha, lakini tufahamu kwamba serikali pia inanunua chakula, namaanisha catering. Kuna hii kazi ya catering ambayo tunafahamu kuna mikutano mingi sana ambayo inafanyika hapa kutokana na biashara ya utalii ambayo inaendelea. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unafanya biashara ya catering, ni lazima utafaidika sana endapo utafuata utaratibu na kujiunga na mfumo wa ununuzi wa umma ambao tumezungumzia hapa. Ukijiunga na TANEPS utakuwa na nafasi ya kufaidi kila tenda ambayo inaanzia shilingi milioni 200 kushuka chini, kwa sababu yenyewe imewekwa kwa ajili ya watu wa mkoa huo tu. Ina maana kama wewe ni umepata tenda ya milioni 150, haitaenda nje ya mkoa wa Arusha kwa kila taasisi ya serikali. Kwa hiyo kama wewe ni mjenzi, kwa mfano unajihusisha na masuala ya ujenzi, tenda ambayo inaanzia bilioni 1 kushuka chini inapaswa kwenda kwa mtu ambaye ni wa mkoa huo wa Arusha. Tunafahamu kwamba Arusha kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo fursa nyingi kwa ambazo zinatolewa zitaanguka mikononi mwa hawa wazabuni ambao ni Watanzania. Changamoto ni kwamba wazabuni wengi wanaamini, namaanisha wananchi wengi au wafanyabiashara wengi wanaamini kwamba kuna watu wenye tenda zao, kwa hiyo hawajiungi na mfumo ili waweze kupata hizo tenda. Wanadhani unabidi umfahamu mtu fulani kwenye halmashauri au umfahamu kiongozi fulani ili uweze kupata zabuni. Hayo mambo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi serikali hii ya awamu ya sita imesisitiza kabisa kwamba ni lazima uweze kujiunga na mfumo wa TANEPS ndio uweze kushiriki tenda za serikali. Kila tenda ambayo inafanyika lazima ipitie kwenye mfumo. Unaomba tenda yako ukiwa nyumbani kwako, ukishajiunga na mfumo nyumbani kwako. Ukishaomba hiyo tenda unaifuatilia ukiwa nyumbani kwako, inafunguliwa ukiwa unafuatilia process zote za kufunguliwa mpaka utakapoambiwa nani ambaye ameshinda ile tenda. Na endapo utakuwa haujaridhika na mshindi wa hiyo tenda, bado unao nafasi ya kukata rufaa kuanzia kwa yule ile taasisi, namaanisha mkuu wa taasisi ambayo imetoa hiyo tenda. Ukiona huyo mkuu wa taasisi umemuomba kwamba afanye mapitio kwa sababu hujaridhika, ndani ya siku 7 hajakulipa, amia hajakujibu, hilo pia ni jibu. Lakini akikujibu pia ukaona hujaridhika, pia ni jibu, unakata rufaa kwenda kwenye mamlaka ya rufani za zabuni za umma au PPAA, ambako pia ataitwa yeye, mtakutana naye kule, mtazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo wewe hujaridhika kuhusiana na utoaji wa ile tenda. Kwa ukiangalia hapo unagundua kwamba kuna usawa na kuna uwazi wa kutosha kuhusiana na tenda. Nimeanza hivi ili nikianza kutaja kuhusiana na fursa ambazo zipo hasa kwa hapa Arusha, usiogope kwamba wewe sio mmojawapo. Wewe ndiye mlengwa. Mtanzania yoyote anaweza kuwa mzabuni endapo atafuata utaratibu. Kwanza kwa akiwa kampuni au asipokuwa kampuni. Nitaelezea kwa ufupi sana. Unaweza kuwa kampuni na unaweza usiwe kampuni na bado ukafaidi tenda za serikali au zabuni za umma. Huu ni utaratibu ambao umetolewa na serikali kuhakikisha kwamba wewe unaipata ile fedha ambayo inatumika kwenye serikali yako. Cha kwanza, kwa hapa Arusha nilikuwa nafuatilia tu kwa uwazi tu, tumegundua kwamba TANAPA kaskazini yenyewe inatengeneza nani zake kwa kanda, kaskazini, mashariki, kusini. Kwa kaskazini tu bajeti yake ya ununuzi wa umma ni zaidi ya bilioni 11 kwa mwaka huu wa fedha. Bilioni 11 TANAPA tu peke yake. Ukiangalia Ngorongoro Conservation Area wao wana zaidi ya bilioni 22 ambazo wametenga kwa ajili ya tenda za serikali. Ukiangalia jiji letu la Arusha, Arusha City Council wana zaidi ya bilioni 30 ambazo wametenga kwa ajili ya zabuni za umma au tenda za serikali. Hiyo ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mtu ambaye yeye ndiye anafahamiana na watu pale halmashauri au pale Ngorongoro au TANAPA. Na tumeona panelist wamesema kwamba kwa mwaka huu pia mapato yameongezeka. Hii inamaanisha kwamba kwa mwaka kesho tunategemea TANAPA wanaweza wakadabu hata hiyo nani yao ya ununuzi, bajeti yao ya ununuzi. Maana yake ni kwamba kwa zile tenda ambazo zinaanzia milioni 200 kushuka chini zitakuwa za hapa Arusha, na kwa zile ambazo zinaanzia bilioni 1 kwenye masuala ya ujenzi zitakuwa za hapa Arusha kwa ajili ya mtu ambaye ni mzabuni wa hapa Arusha. Lakini hata zikiwa za kitaifa au za kimataifa, bado pia wewe Mtanzania una nafasi ya kupata hizo tenda kwa kupata ile preference ambayo tumesema ni zaidi ya 10%. Lakini pamoja na yote, serikali imeweka pia utaratibu kwamba ili Mtanzania au mtu wa eneo lile aweze kufaidika, kama ile tenda kwa mfano au ile zabuni inazidi bilioni 1, labda kwa mfano bilioni 5 katika mkoa, na tunataka ibaki katika mkoa huo, sheria inaruhusu kabisa kwamba wanaweza wakaikatakata ile zabuni kwa lengo la kuwajengea uwezo watu wapo Arusha, wakachukua ida wakaikatakata au wakachukua makampuni ambayo ukiyaunganisha yanaweza yakawa na nguvu sawa sawa za kuweza kuifanya ile kazi. Yaani tunaamini kwamba tungempa mtu mmoja labda asingeweza, lakini kwa kuwa tunataka kuwajengea uwezo wa zabuni wa hapa Arusha, tunaweza tukawaunga. Serikali ya Arusha inaweza ikakaa kwa makusudi kabisa ikawatafuta hao watu 6 au 7 ikawapatia tenda ambayo wasingeweza kufanya mtu mmoja, na lengo lilikuwa ni kuwajengea uwezo. Jamani, tuko vizuri hapo? Kwa hiyo hapo ni ya kwako wewe. Ukitaka kufanya biashara na kufanikiwa zaidi, fanya biashara na serikali, kwa sababu hakuna longolongo. Utafanya biashara nyingi, utafanya horticulture, utafanya nini, lakini kuna mlango mmoja ambao unaukosa ambao ni wa kufanya biashara na serikali. Hizi bilioni nilizozitaja hapa ni nyingi sana kwa mkoa mmoja tu, na hapa nimetaja taasisi tatu. Ziko taasisi nyingi na zote za serikali zinafanya kwa kupitia tenda za serikali. Lakini nilisema kama wewe ni kampuni, kama wewe sio kampuni unafanyaje? Serikali imeona kwamba hizi tenda ni fedha ambazo zinatakiwa zitoke kwa wananchi, lakini pia zirudi kwa wananchi, zitoke kwa wananchi kupitia makusanyo ya kodi, lakini zirudi pia kuwafaidisha wananchi. Kwa kama wewe sio kampuni, sheria ya ununuzi wa umma pia inatoa nafasi nyingine kwa watu katika vikundi kuweza kufaidi hii keki ya taifa. Wapo watu ambao tunaamini hawajafikia level ya kuwa makampuni, lakini sheria inasema kama watajiunga Vikundi vifuatavyo. Kuna makundi maalum ambayo yametengwa kwenye sheria ya ununuzi wa umma ambao ni vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Haya makundi manne yamepewa upendeleo maalum kwa sheria. Wao hawapaswi kuwa kampuni, wanatakiwa wajiunge kuanzia watu 5 hadi 20 ili waweze kuwa kikundi. Na hicho kikundi, kati ya hicho kikundi cha kwa mfano cha vijana, labda nichukulie mfano, wanatakiwa wawe kati ya hao 70% ndio lazima wawe vijana. Wanaweza kaongezea watu wengine watatu kama wako 10 ambao sio vijana, kwa lengo pia la kuwezesha kile kikundi kiende. Lakini 100% ya kile kikundi lazima uongozi wao uwe wa ile kundi. Na maisha kama ni vijana, 100% wawe viongozi ni vijana. Kwa vijana 100% viongozi, 70% wawe vijana, afu 30% wanaweza kuwa watu wengine, au wanaweza wakaamua 100% tutakuwa vijana. Na kijana ametafsiriwa kama mtu wa kuanzia miaka 18 hadi 35. Sheria inatoa 30% ya kila bajeti ya ununuzi wa ofisi yoyote ya umma kwa ajili ya haya makundi maalum, 30%. Nimetoka kusema kwamba zaidi ya trilioni 30 mwaka huu zimetengwa kwa ajili ya tenda za serikali. Ukipiga mahesabu unapata 30% ya trilioni 30 ni trilioni 9. Yaani bajeti ya zaidi ya trilioni 9 imetengwa kwa ajili ya wazee, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Bajeti ya zaidi ya trilioni 9. Vijana hapo wanapata bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 900, kwa sababu katika hizo 30% zimetengwa pia 10% ni kwa ajili ya vijana, 10% ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, 5% ni kwa ajili ya wanawake na 5% ni kwa ajili ya wazee. Ukiziangalia unaona kama ni asilimia, lakini ukichukua bajeti unagundua vijana wana zaidi ya bilioni 900, watu wenye ulemavu wana zaidi ya bilioni 900, wanawake wana zaidi ya bilioni 450 na wazee wana zaidi ya bilioni 450 kwenye bajeti.
Asante sana Joseph.
Changamoto inakuja kwamba, kwa kumalizia, pale ambapo hii pesa inatengwa kila mwaka, haya makundi hayaonekani, labda ni kwa sababu hayafahamu. Kupitia Clouds Media Group leo tunawapatia nafasi hii muweze kututafuta PPRA kupitia www.ppra.go.tz. Ukiingia pale utapata sehemu imeandikwa contact, chukua zile namba za simu, chukua pia email pale kwenye www.ppra.go.tz. Ukishaingia pale utachukua namba za simu, utachukua email, tutumie sisi email, tupigie simu, tutakuelekeza jinsi ya kupata hizi fursa. Lakini mwisho tunayo mafunzo ambayo tunaendesha kwa ajili ya wazabuni, na mwezi huu tutakuwa Morogoro, ambapo unatakiwa tu kuingia kwenye kitu kinaitwa tsms.go.ppra.go.tz kwa ajili ya kujiandikisha upate mafunzo ya jinsi ya kuingia kwenye mfumo ufaidi hizi bajeti kubwa ambayo nimeitaja hapa.
Asante sana Joseph, na kwa yoyote yule ambaye atahitaji maswali zaidi kama hujaelewa unaweza kumfuata kwa sababu